Na kwenye makala yetu ya kila siku ya Jumapili ya Mwanamke Ngangari ni kwamba wanasema mgomba haushindwi na mkungu wake, lakini changamoto wanazopitia kina mama wasiokuwa na waume hubainisha hali halisi ya kazi ya ulezi miongoni mwa kina mama. Na kwenye makala ya Mwanamke Ngangari tunaangazia changamoto wanazopitia wazazi pweke bila usaidizi wa mzazi mwenza. Tunakutana na Eunice Jeptoo, mama ya watoto 9 wakiwemo pacha watatu kutoka eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, ambaye licha ya mazingira tatanishi hajakata tamaa. Mtazamaji, taarifa ambayo imeandaliwa na Elvis Kosgei, lakini nikaitia sauti. Eunice Jeptoo, mama pweke watoto 9 wakiwemo pacha watatu, ambaye hufanya kazi ya kijungu. Awali alikuwa amekata tamaa kiasi cha kutamani kujitoa uhai baada ya mumewe wa siku nyingi kumkimbia na kumtwika majukumu mazito ya ulezi. Kwa Jeptoo, ambaye huamka kila mafungulia ng'ombe kutafuta kitu cha kutia kinywani, anasema kwamba licha ya kujibidisha maisha katika kipindi cha korona yamekuwa magumu, ila anapambana tu alimradi kibarua kisiote nyasi.
Nimepitia, imekuwa uchungu kabisa. Huku nikiangalia mbele penye ninaenda sioni. Akaniambia vumilia, watu wanapitia shida. Nikamwambia ninapitia shida kulisha hata watoto, sina vile nitawalisha, sina hata kazi peke yake. Kwenda kuomba mtu kibarua, unaweza omba mtu kibarua mpaka anakutusi. Kwenda kuhustle, una hustle mpaka hata wakikuona wanasema msipee leo. Hiyo ndio maisha nimeishi hapa. Ninaenda tu nikienda nikitembea kwa njia, imefika hata mahali sitoki siku hizi. Nimeamua kujifungia kwa nyumba sababu ya hao watoto. Nimeona ninaweza toka sababu wanaishi njaa, wanalala njaa.
Tangia mumewe aondoke nyumbani mwao kiasi cha yeye kuhamia kwa majirani kujisitiri nafsi yake, yeye hufanya kibarua makondeni mwa watu kujipatia riziki na pia kuwasomesha wanawe.
Ninachuna ninaweka kwa jiko ili watoto wapate, wakiona sufuria iko kwa jiko wanaona kama kuna chakula. Ikifika jioni ninakatia hawa, kama kuna kaugali ninawakatia na ile mboga ikue mingi na wakule. So tumesurvive maisha ingine yenye nikikumbuka hata nilikuwa nimehukumu Mungu, nimeambia Mungu watu wengine wanauawa wanafanyiwa nini? Si unitumie hata mtu aniue ili nisione haya mimi napitia na watoto. Lakini ninasema Mungu anisamee kwa hayo yote nimemhukumu.
Mpaka saa zingine ananiambia sasa nifanyaje sasa, si uende hata unitafutie mtu ya kunisaidia. Ikakuwa ngumu kwa sababu ukijaribu kila mtu hapa, hai mambo ya corona inakuwa ngumu. Sasa huwa aendange, saa ingine akienda mahali unaona kweli hajapata.
Huwa naomba kwa roho yangu, yani at least one day Mungu apate kumfungulia njia.
Kwa Jeptoo anaamini kwamba kutokana na bidii zake za mchwa, ipo siku mambo yake yatatengenea hata zaidi. Ama kweli mama huyo amekataa.